2022 siasa, Uhuru follows the Moi script. Uhuru follows the Moi script. Kumaanisha nini? Nitasoma. Sikia, eti tofauti na aliyeondoka aliyekuwa rais wa taifa hili Mwai Kibaki, President Uhuru Kenyatta anahakikisha kwamba anataka kuwepo katika kumchagua atakayechukua hatamu za uongozi atakapobanduka yeye. Tofauti na aliyekuwa Mwai Kibaki, rais wa taifa letu, President Uhuru Kenyatta is keen to influence choice of who will take over from him when his second term in office ends in August 2022. Unaambiwa in what is seen as a bid to shape his legacy. Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa taifa hili wala hakuwa na hilo, hakushughulika sana. Moi alikuwa na hilo. Hayati Mzee Moi alitaka kujua kwamba nani atachukua uongozi baada yangu. Sasa unaambiwa hizo ndo hatua ambazo anazifuata rais wa sasa Uhuru Kenyatta. Anataka kuhakikisha kwamba ana mkono kwa yule ambaye atachukua hatamu za uongozi atakapokamilisha uongozi baadaye mwakani. Ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Nyuso za kuhuzunisha, ndugu zetu walioangamia kule Kitui. Kitui tragedy. Ukurasa wa 3, taarifa hizo zimechapishwa kwa kina, lakini sasa hivi kuna mpaka na nyuso. Driver Stephen Kang'ethe yuko pale, Dominic Mutua, Jane Murimi, Simeon Munyaka, Nora Bonfaz, Joseph Maithia, Pauline Munini, Philip Mutua ni baadhi tu ya wale ambao waliangamia kwenye kisa hicho cha Jumamosi cha kuhuzunisha sana. Nyuso za kuhuzunisha katika ukurasa wa 4 wa 3 gazeti la Daily Nation. Tough Talks ambazo tumezungumzia, Waziri Magoha amezungumza pamoja na Profesa Matiang'i, wote Profesa Magoha pamoja na Daktari Matiang'i wote wamezungumza kuhusu elimu, kuhusu wanafunzi wetu. Taarifa hizo zimechapishwa katika gazeti hili la Daily Nation. Ukitaka kujua soma katika ukurasa wa 7 walioyasema mawaziri.
Neglect with their lives. Wanasema kwamba yani maisha yao yamepotea kwa sababu ya utepetevu wa serikali. Miaka nenda miaka rudi, wananchi wa eneo hilo la Kitui wamekuwa wakiahidiwa kwamba daraja litajengwa. On December 14, 2019, Infrastructure PS Paul Maringa assessed the bridge, urged locals to calm down and promised an emergency intervention, saying its renovation was a priority. Kwamba watu walikuwa wameaga kwenye daraja hilo, akaenda akaambia PS tutajenga. Mpaka leo, kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogoo, wananchi wanaangamia kwenye daraja hilo. Inahuzunisha. Nikiangazia gazeti hili ukurasa wa 6 na 7 ni siasa. Raila Odinga akiendelea kupanga mikakati ya tarehe 10, azimio lake tukisubiri kwamba inasemekana wajumbe wa ODM na Jubilee 10,000 watashughulikiwa vile watafika Kasarani, lakini Wakenya ambao wako karibu 50,000 watatembea wenyewe waje Kasarani wahudhurie tamasha. Ndio mpangilio wa Azimio la Umoja tarehe 10 Kasarani. Naye DP William Ruto kwenye siasa akimaliza ziara Central Kenya analia, anasema kwa nini marafiki zangu wanaandamwa usiku na mchana? Mbona kwani mwaogopa kompe? Mnawaandama, mtawafungulia kesi, mtawanasa, mtawashika. Kuliko ni mbona hivyo? Wacheni kompeni kompe, roho safi. Soma mengi kwenye ukurasa na 6 na 7. 4 dead after consuming illicit brew. Najua kwamba haya umeyasikia. Itakuwaje kwamba katika karne hii bado watu wanakunywa pombe haramu na kuaga jamani? Lakini habari njema kwa wale wako Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, barabara kubwa inaenda kujengwa takriban shilingi bilioni 15 zikitumika itakuwa ni afueni kwa uchumi wa maeneo hayo. Mengi ni kwenye ukurasa wa 4.
Raila picha. Gazeti la Taifa Leo lasemaje? Kichwa ama mada kuu, Uhuru wa ulimi wa Uhuru wachomea Raila picha. Kivipi? Eti rais ana kibarua kigumu sana kufuta matusi aliyoyaelekezea Raila awali, kama vile kumuita mwenda wazimu, kumuita mzushi na kumtaja kama asiyependa maendeleo. Ukurasa wa 2 Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo ni ukurasa wa 9. Kuna dondoo hapa jamani. Tumezama moja kwa moja, tuko wapi? Tuko kule Mombasa, mji wa kale. Yafichuka ububu wake ni ujanja wa kupata mlo. Huyu jamaa alikuwa anajifanya kwamba ni bubu ndio aombe chakula. Alikuwa anaomba
Kwani akizungumza hatapewa?
Asaidiwe.
Wamuonee imani kidogo.
Ndio nauliza, akienda hatapewa akizungumza.
Ukiwa wewe kuja tu hivyo kuombaomba, nitakwambia wewe nenda kafanye kazi, wenzio wanafanya kazi. Wajua ukijitokeza hivi mazima mazima.
Lakini kuna watu wanazungumza tu na wanaomba tu macho kavu kavu.
Si unajua sasa kila kitu kiko sawa, macho, mikono, pua, kila kitu.
So yeye ni mbinu yake.
Siku nyingine dada fulani amemletea chakula mchana. Huyu kaka hakujua kwamba yule dada analeta chakula cha mchana. Yupo ndani anapiga story kwa simu. Akashikwa.